Chris Brown hatimaye ameachiwa kwa dhamana na mahakama Southwark Crown jijini London. Hii ni kufuatia kufunguliwa mashtaka ya shambulio la kutumia chupa lililotokea katika club ya usiku mwaka 2023. Kwa mujibu wa Judge Tony Brogan, Chris Brown mwenye umri wa miaka 36 na mshindi wa tuzo za Grammy ataruhusiwa kuendelea na ziara zake za kimuziki kimataifa, ikiwemo matamasha aliyoyapanga kuyafanyia Uingereza mwezi Juni na Julai mwaka huu, na hii ni sehemu ya masharti ya dhamana aliyopewa na mahakama. Msanii huyu anatakiwa kuweka dhamana ya pound milioni 5, takriban dola milioni 6.7 za Kimarekani, ama kwa pesa za Kitanzania bilioni 18 kama uhakikisho wa kurejea mahakamani. Kiasi hicho cha fedha kinaweza kupokonywa endapo atakiuka masharti ya dhamana. Msanii huyo alikamatwa wiki iliyopita siku ya Alhamis huko Manchester baada ya kutua na ndege binafsi na kisha kutiwa mbaroni kwa kile ambacho kielezwa kuwa kilichukua nafasi miaka miwili iliyopita kumshambulia mtayarishaji wa kimuziki Abraham Dao, na sasa kesi hiyo itasikilizwa rasmi mwezi Juni tarehe 13. Hii ni habari positive kwa mashabiki wa msanii ambao wamekuwa wakimfuatilia na wale ambao wanamgoja kupitia hatua yake kimuziki ambayo anasherehekea kutimiza miaka 20 ya kivi yake ya muziki. Kama ambavyo nimekuwa nikikupatia taarifa mbalimbali, licha ya hapo mwanzo kuthibitishwa kuwa amekamatwa kwa Uingereza, kulikuwa kuna ripoti ya kuwa tickets za matamasha ya tarehe husika la msanii huyu zilikuwa zikiuzika katika stadiums na arenas kupitia mataifa mbalimbali, na hii upande wa mashabiki ilikuwa ni kama sehemu tu ya kumuunga mkono ama kuamini kuwa msanii huyo atatoka na sio kwamba atashikiliwa kwa muda mrefu. Hiki ndicho ambacho kwa sasa kimechukua nafasi. Hii hapa ni SnS Management.